Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ni mimi mchungaji Alex Mkwama naichunga kanisa la Uzima katika Neno. Niko Mbagala Mbande Kiponza, Dar es Salaam. Leo nilikuwa na ujumbe mfupi sana unaosema usimsahau Mungu baada ya kuponywa. Usimsahau Mungu baada ya kuponywa. Ujumbe huu ninaamini kabisa wewe ambao utatega sikio na kuusikiliza, kuna mahali utakupeleka. Tumekuwa na watu wengi leo ambao wamejikuta wanapitia changamoto nyingi sana na za ajabu pasipo kujua kwa nini wanapitia hizo changamoto. Lakini majibu yake ni kwa sababu wamemsahau Mungu baada ya kuponywa. Maandiko yanasema kwa kunukuu kitabu kile cha Luka ile sura ya 17, ukianzia kusoma mstari wa 11, utaona maandiko yanasema Yesu akiwa na wanafunzi wakati anaelekea Yerusalemu, anapita kwenye ile miji ya Galilaya na Samaria, alikutana na watu 10 wenye ukoma, walipiga kelele sana, wakamwita Yesu ili awatakase. Lakini Yesu kwa huruma na kwa upendo akawatakasa ukoma wao na wakapona. Yesu akawaagiza waende kanisani, yani kwa makuhani, wakajionyeshe kule, watoe na sadaka huko, kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 2 hadi wa 4. Lakini mambo ya ajabu ni kwamba baada ya kupona tu ule ugonjwa ambao walikuwa nao, wale 9 wakurudi kuja kumshukuru Mungu, waliendelea na shughuli zao. Walipuuza kabisa zile habari za Yesu za kwamba sasa warudi kanisani wakakae na kujionyesha kwa wachungaji wao na wakatoe sadaka. Ila mmoja tu ndiye aliyerudi kuja kushukuru. Yesu akauliza wale kenda wako wapi? Yaani wale 9 wako wapi? Kukawa hakuna majibu, kuonyesha kwamba tumekuwa na wanadamu wa aina mbili kwenye hii dunia. Wengine baada ya kupona huwa wanasimama na Mungu, na hata kama najua alisaidiwa na mchungaji, anamkumbatia sana mchungaji na anakuwa naye. Lakini wengine wanakuja kwa sababu ya shida. Shida zao zikishaondoka wanamwacha Mungu moja kwa moja. Wanakuwa wana mpango tena wa kusali hapo, hawana mpango tena juu ya mchungaji ambaye alisimama kwa ajili ya maisha yao. Na hao ni wengi kwa mujibu wa andiko ambao tumesoma, manake hao ni wengi, ni asilimia karibu 90. Lakini asilimia 10 ni wale ambao wakishapona wanasimama na Mungu kwenye maisha yao, hawamwachi Mungu. Asilimia 90 ni wale ambao wakishapona wanamwacha Mungu moja kwa moja. Sasa nini huwa kinatokea baada ya hapo? Kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 24, maandiko yanasema pepo limtokapo mtu huwa linazunguka zunguka na kwenda kila mahali. Likiona halina sehemu ya kukaa, linarudi tena kwa yule mtu ambako lilikuwa limetoka, lije liangalie. Likiona yule mtu hana ulinzi, linaita na mapepo mengine 7. Ndipo maandiko yanasema hali ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Mwanadamu yeyote unapokuwa unafunguliwa na kuponywa, usijisahau ukahisi labda hiyo hali itakuwa imeondoka moja kwa moja. Shetani ana kawaida ya kurudi tena kuja kuangalia. Kama aliweka ugonjwa ndani yako, atarudi tena kuja kuangalia. Akiona huna ulinzi wote, ataurudisha ugonjwa huo mara tatu yake. Na hiyo ndiyo shida na changamoto nyingi ambazo tunaziona leo kwa watu wengi. Baada ya kupona wakajisahau, na walivyojisahau wakamwacha Mungu moja kwa moja. Hata kama alikuwa na namba ya mchungaji anaifuta, anakuwa hamtafuti na mchungaji. Kanisa analigeuzia kisogo, haendi tena. Hiyo hali ndio imepelekea watu wengi yale matatizo kurudi tena, na alivyorudi tena akarudi mara ya pili, na wengine wao wanakufa moja kwa moja, hawezi kuwa salama kwa sababu amemsahau Mungu. Mungu anahitaji tumkumbuke. Tunapokuwa tunaponywa, tunatakiwa turudi kuja kutoa shukrani, na sio shukrani tu, mpaka sadaka inatakiwa itolewe. Kwenye kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 23, ile sura ya 50, ule mstari wa 23, maandiko yanasema atoae dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Unapotendewa na Mungu, rudi kwenda kumshukuru Mungu. Kumbuka ujumbe wetu unasema usimsahau Mungu baada ya kupona. Usije ukamwacha Mungu baada ya uponyaji. Usije ukamwacha mchungaji baada ya kuona alikuombea umepona, unakuwa huna mpango naye tena. Usije ukaliacha kanisa ambalo lilikufanya upone uwe salama. Unatakiwa urudi ukamtukuze Mungu, Unatakiwa urudi kwenye hilo kanisa usimame, kwa sababu ndipo ulipoponea, ndipo ulipopata uponyaji huo. Lakini Mungu anatuonyesha pia kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza, kile ambacho shetani anakifanya ndicho alichokifanya Farao. Wana wa Israeli baada ya kutolewa kwenye mikono ya Farao, Farao aliwaachia waondoke. Kama ilivyo wewe ambao ulipona na shetani akakuachia ukawa salama, ulikuwa huwezi kutembea ukaanza kutembea, ulikuwa na magonjwa ukapona ugonjwa ukaondoka. Usijisahau ukahisi labda hiyo hali shetani labda amenyamaza kimya. Wana wa Israeli walipopanga ile sehemu inaitwa Piorothi, ghafla wakashangaa Farao anarudi. Kumbuka yule Farao ambaye alisema sasa nimepigwa, nimechoka, nimewaachia hawa watu, sitawarudia tena, sitawatesa tena. Baadaye alirudi tena kuja kuwafuatilia tena wana wa Israeli. Bahati nzuri ashukuriwe Mungu, alipofika nakuta wana wa Israeli wana ulinzi wa kimungu. Maandiko yanasema kuna malaika waliosimama nyuma ya Israeli wakati jeshi la Farao linakuja halikuwafikia. Na wakati huo anapanga kuwaua, Mungu ndipo alipomwambia Musa, inua fimbo yako, gawanya bahari ya Shamu ili mpite muwe salama. Lakini Farao hakukata tamaa, aliendelea kuwafuatilia. Wamevuka kwenye ile bahari na Farao naye akaingia na jeshi lake. Mungu kwa uwezo wake akawatokomezea mbali. Farao akafia kule na jeshi lake. Sasa nini tunajifunza hapo? Kwamba kwenye maisha yako, mahali popote ambako Mungu alikuwezesha akakupigania, usijisahau, kwa sababu adui ana kawaida ya kurudi tena. Magonjwa yana kawaida ya kurudi tena. Kama utakuwa huna ulinzi, yatarudi na yatakutesa. Hata kama kuna kwenye ndoa yako ulikombolewa na ukawa salama, mafarakano yakaisha, ugomvi ukaondoka, utakapomwacha Mungu baada ya kuona umepona, ama mafarakano yapo tena, yatarudi tena tena kwa spidi zote. Ndio mwisho wa siku nakuta watu wanauana kabisa kwenye ndoa kwa sababu amemsahau Mungu. Lakini Mungu pia aliwaambia wana wa Israeli kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 20. Anasema mtakapofika huko, mtakapofanikiwa, msije mkanisahau mimi. Mtakapokula na kushiba, mmejenga nyumba nzuri, mna familia, mna mifugo, msije mkanisahau mimi. Maana mimi ndiye niliyewapa nguvu za kupata utajiri. Msije mkajisahau mkaona kama ni nguvu zenu zimewawezesha. Hapana, ni mimi. Lakini mstari wa 19 anasema mtakaponisahau mimi ndipo mimi nitakapowaangamiza. Wana wa Israeli wengi waliangamizwa kwa sababu ya kumsahau Mungu. Hata wewe leo kwa hali ulionayo usijizanie kama uko salama. Maandiko yanasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Wa Galatia sura ile ya 6 mstari wa 7. Mungu huwa hadhihakiwi. Unapokuwa na changamoto unakimbilia sana makanisa, unakimbilia sana wachungaji, unawasumbua sana kwenye simu. Lakini ukishapona tu huna mpango tena na wachungaji. Huna mpango tena hata kwenda kutoa sadaka ya shukrani, hata kwenda kusali pale unaacha moja kwa moja. Wengine katika dini mbalimbali, akishapona yeye anaenda kanisani ili apone, akishapona anasema mimi siendi tena. Lakini hujui kama shetani atakuinda tena, kwa sababu kama utakuwa huna ulinzi, adui atakuja na atakutesa kama kawaida. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 tunaona hata wana wa Israeli pia walipomsahau Mungu, maadui walirudi wakawatesa tena mateso makali, wakachukua mali zao zote, wakapokonya mpaka mashamba. Maandiko yanasema mpaka wake zao wakachukuliwa kwa sababu walimsahau Mungu. Mungu hatamani wala hataki kusikia wala kuona unamsahau. Ndio maana Yesu anasema, je, wale tisa wako wapi? Na Mungu anakuuliza wewe uliyemsahau, uko wapi? Mbona wakati wa changamoto ulikuwa unakimbilia kanisani? Mbona wakati wa shida ulikuwa unapiga simu kwa mchungaji? Ulikuwa mwaminifu, unatoa sadaka, unatoa zaka. Baada ya kupona tu hata michango utoi tena. Baada ya kupona tu hata zaka umeacha kutoa. Mungu anakuuliza uko wapi? Kwa nini umeacha kuyafanya yale ambayo ulikuwa unayafanya kipindi unaumwa? Hiyo hali inarudi inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ni wakati wa kurudi kuja kumshukuru Mungu. Kama ulikuwa wewe ni kanisani, anza kwenda kanisani. Ulikuwa huna mpango na mchungaji aliyekuwezesha ukafikia hiyo hatua, anza kuwa karibu na huyo mchungaji wako. Nenda kwenye madhabahu iliyokuwezesha ikakusaidia. Usimsahau Mungu na usimwache Mungu. Utapitia mateso makali sana. Ni heri ukarudi kumtumikia Mungu, ukasimama na Mungu upya, ili Mungu aweze kukuwezesha kwenye mazingira ulionayo. Ni mimi mtumishi wa Mungu mchungaji Alex Mkwama anayechunga kanisa la Uzima katika Neno. Niko Mbagala Mbande Kiponza. Kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano ni 0619 81 mwisho 2000, 0619 81 mwisho 2000. Tuna ratiba za ibada hapa zinazoendelea. Jumatano tunakuwa na ibada ambayo inaanza saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni, na Ijumaa muda huo huo kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Lakini Jumapili tuna ibada yenye nguvu ambayo inaanza mapema kabisa kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Tunakuwa na maombi yenye nguvu ya kuharibu nguvu za giza mpaka saa 6:30 mchana. Niwakaribishe watu wote mlioko Dar es Salaam, karibu sana Mbagala, Mbande, Kiponza, tuko hapo. Tuwasiliane kupitia namba hiyo, na naamini Mungu atakupigania. Ninachokuomba usije ukamwacha Mungu, rudi kwa Mungu. Hayo matatizo yasije yakarudi tena. Usijisahau kwa sababu umepona, usijisahau kwa sababu uko salama. Hiyo hali huwa inarudi. Maandiko yanasema unapo amani amani, jua haribifu na karibia. Naomba urudi kwenye mstari, rudi kwa wachungaji, rudi kwenye kanisa ambalo lilikufanya uwe salama mpaka sasa hivi. Ubarikiwe sana na uwe na wakati wenye baraka.